Una nini cha kuambia mama na baba pia?
Kwanza kabisa malezi yao ya hata sisi tusingekuwa tunapendana na imani. Wangekuwa wanakosana wao, wangekuwa wanagombana wao na mitafaruku wao. Sisi watoto wa tumbo tofauti tusingependana, tusingejaliana. Tunawaona familia zingine hawana mapenzi kabisa, kwamba mtoto wa fulani na mtoto wa fulani japo baba mmoja lakini hawapatani. Kwetu haiko hivyo, wala huwezi kuona. Yaani unaweza kujua sisi ni baba mmoja ni mama mmoja, lakini sisi ni mama tofauti, baba ni huyu mmoja. Ila malezi wanaotupa wao wazazi wetu ndio tunakuwa kitu kimoja. Namwambia mama asituchoke kwa sababu tunamkosea sana. Tunafanya vitu vibaya vingi, vidogo vinavyoonekana katika jamii kama hivi ni mara chache huwaga vinatokea. Lakini yeye ndio anaipata misukosuko mingi sasa sana, na sisi matatizo yetu sisi bado vijana, anatakiwa atuvumilie na asichoke kutushika mkono kwa sababu yeye ndio anayegundua. Unajua mzazi ndio Mungu wa pili, unajua. Linaweza likakutokea tatizo, ana feel kitu tu, yani anahisi jambo fulani, anaweza taka kupiga simu, uko salama, kumbe unaumwa na hajawahi kukupigia simu hata siku moja, lakini akakupigia simu, vipi wewe unaendeleaje, uko sawa? Mama mimi leo naumwa, najisikia vibaya. Anakuja nyumbani anakuona. Kwa hiyo ni mzazi, napenda kumwambia mama asichoke, tunamkosea sana, tunamuumiza sana, asichoke, asichoke kwa sababu sisi ni watoto zake. Na hata itakapofika muda ikaonekana jamii ikatuona sisi tumekuwa, kwako mama sisi hatukui. Ni sisi tutaendelea kuwa watoto na utaendelea kuwa mzazi wetu. Usichoke kutulea, usichoke kutusikiliza, usichoke kutushauri. Nakupenda sana mama.